Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM ambaye uko mbele zangu wakati huu kwa ajili ya kushirikiana nami neno la siku katika mwaka mpya, na kusalimu salamu ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Herini ndugu zangu watumishi wenzangu, herini wa mama, herini wa baba, herini vijana, herini watoto, herini kila mmoja ambaye amepata neema ya kwamba ameingia wakati huu wa mwaka mpya akiwa hai na anaendelea kuwa hai mpaka wakati wa neno hili. Basi Bwana ametupa kibali cha kuwa hai tumtumikie. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT ambaye nachunga kanisa lililoko nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, linaitwa EAGT Jesus Village. Na namshukuru Mungu sana kwamba niko mbele zako nikiwa na furaha kwamba Bwana ameniwezesha mimi mwenzenu kama na nyie. Ukiona tunazungumza namna hii, basi tumepata neema kubwa, yaani kule kupewa nafasi ya kuwa hai na pumzi ya uhai na hata kusikia maneno haya ya uzima wake Mungu yakinenwa katika mwaka mpya kwako, basi ni kibali cha ajabu sana. Huenda neno hili lilikuwa limetuweka tufikie wakati huu ili tulisikie. Na mimi nataka nimshukuru Mungu kwa maombi ili tupate kuanza pamoja. Baba Mungu, nakushukuru. Nakushukuru nikisema asante kwa sababu unatupenda, tena umetupenda upeo. Tumepata neema kwa sababu haikutokana na matendo kuwa hai kufikia leo. Tunapoanza kusema tuko mwaka mpya, maana yake tumepata neema ya kuwa hai. Neema ambayo ni ya kutafakari kuliko ilivyo kawaida. Utujalie wakati tunapoingia kwenye somo hili Mungu, tafakari kamili iliyo sahihi na makusudi gani Mungu imekupendeza tuwe hai. Kwa ajili ya nini? Utusaidie. Tusaidie Bwana. Tunataka kuendelea kusema na wewe, kusikia kutoka kwako. Tunahitaji kutiwa roho wa uzima atende kazi. Tunahitaji kuona matokeo ya kusudi lako yakitimia. Karibu katikati yetu Mungu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina. Katika mwaka mpya ambao Mungu ametupa, kusema kweli, namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hisia ya wazo la mwaka mpya, somo lenye hisia ya mwaka mpya, somo lenye kuhimiza ruhusa hii na kibali hiki ambacho tumekipata ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo sioni kama ni jambo dogo tena kupiga vigelegele vya mwaka mpya usiku ule na kuishia pale bila kutafakarishwa na Mungu. Hasa hasa, je, Mungu, kuna sababu tunaishi kama kuingia mwaka mpya ni zao la matendo mema, kwamba tumetenda mema ndio maana na wewe ukafurahi mpaka ukatupa kuendelea kuishi? Ni kitu gani Mungu? Maana nikisoma maandiko mengine umesema hivi, wewe ufurahii kifo cha mtu mwovu. Siku moja nikawaita watu wawili mbele ya kanisa nikitoa mfano. Nikasema, je, kama mtu huyu tungesema huyu ni mwovu na huyu ni mtakatifu, ni yupi ambaye Mungu angelipenda afe mapema? Ni yupi Mungu anamfurahia kifo chake katika hawa wawili? Wakasema ni mtakatifu. Mwasemaje juu ya huyu mtu mwovu? Wakasema Mungu asema afurahii kitu cha mtu mwovu, afurahii kifo cha mtu mwovu, afurahii. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 2 mstari wa 20, nikusomee kitu pale. Mungu hafurahii kifo. Kwa hiyo mtu anayeishi asione kwamba kuishi ni kwa sababu ya utakatifu. Usijitie moyo haraka kwamba mimi naishi, Mungu mwenyewe ameona kwamba ninafaa kuishi.
Huenda ni uovu wako umekuchelewesha kuondoka. Ile 2:20 nisome pale. Amesema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Lakini hapa juu amesema hivi, upashike sana. Nami mstari wa 21, nami nimempa muda ili atubu. Anatoa muda wa mtu atubu. Kwa hiyo kuishi kwingine kwa mwaka mpya. Na kwa nini mtu fulani ambaye hana, kuna mtu ambaye mnamjua kwamba ni mwovu, lakini kuna mtu anayejijua kwamba ni mwovu. Hawa tunaowajua wakati mwingine mnaweza hata kuwazushia. Mungu inawezekana hamtazami hivyo. Mtu mmoja asema, nyie mnajiita walokole, mnajiita watakatifu, mtachomwa nyie moto mkifika, nyie mnajiringisha kwenye, mnaringaringa, mna majivuna. Anasema kwa tunajivuna kusema sisi ni watakatifu walioko duniani. Hatusemi kitu ambacho tunazusha kwa mdomo wetu. Ni maandiko matakatifu yanasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio ni wa nini? Naopendezwa nao. Sasa mimi niseme nachukiza, Mungu ananichukia kwa lipi? Kwa hiyo kuna kusudi pia katika kupewa kuishi. Hili ndilo jambo ambalo katika siku ya leo tutashirikiana. Tumepewa kuishi kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili yangu, namshukuru Mungu kwa ajili yako pia. Mtumishi mwenzangu, nashukuru Mungu kwamba umepewa nafasi nyingine pamoja nami. Wanawake mmepewa nafasi nyingine, wanaume wenzangu mmepewa nafasi pamoja nami. Vijana wake na wakiume, Mungu ametupa nafasi ya kuishi mwaka mpya tena na watoto wetu, hata na wale ambao tulikuwa hatukudhani. Tulidhani kwamba kwa sababu labda ni watenda dhambi watakuwa wamekufa. Mungu amekataa, amewapa muda tukae nao. Cha somo la leo, tunalichukuliaje agizo la kupeleka injili kwa kila kiumbe? Tunalichukuliaje agizo la kupeleka injili kwa kila kiumbe ambalo tumepewa na Bwana Mungu wetu? Tunalichukuliaje? Ni rahisi kiasi gani kutamkiwa na Mungu, endeni ulimwenguni mote? Ili andiko hili nikusomee ili andiko lilivyoandikwa lenyewe linavyosema. Liko Mathayo 28:18. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkawafanye mataifa yote. Nani huyu? Kwanza ni nani huyu anayeambiwa enenda? Alafu na yeye analichukuliaje jambo hili? Wa kwanza ambaye ni rahisi kumfikiria ni katika wale watumishi wa huduma kuu tano. Mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Ni rahisi kuchukua, na ni kweli. Sio rahisi tu kuwaziwa hivyo, ila imetupasa kuwaza na hali hivyo kwamba tumetumwa sisi. Lakini wa pili ni kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Yeyote ambaye amepata kumjua Kristo kwa njia ya Injili, akaamini, akabatizwa, mtu huyu Anasema ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Ametoa agizo hilo kwa hao nao. Anasema mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo pale tu. Tuishi mbele za watu sisi ambao tumeokoka. Kila aliye naye mwana ana ushuhuda wake. Kila aliyempokea Roho Mtakatifu ameambiwa huyo Roho Mtakatifu atamfanya huyo mtu kuwa shahidi atakayeshuhudia habari za huyo Yesu. Kwa njia hiyo atakuwa anaipeleka ile habari njema ambayo tunaita Injili kwa watu wote, akianzia Yerusalemu yake pale alipo, akienda Uyahudi mpaka Samaria mpaka miisho ya nchi, akiendelea popote alipo kuzungumza habari za, zinaitwa habari njema za Yesu Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba kwa upendo wa Mungu uliokithiri, uliopitiliza, usiopimika kwa akili, Mungu hakufurahishwa na kifo cha waovu. Alipotuumba alikusudia kumuumba mwanadamu wa mfano wake. Lakini basi ikatokea tu kwamba mwanadamu ameanguka katika dhambi, na kwa hiyo hata alipopewa amri moja katika bustani ya Edeni, Adamu alishindwa. Mwanadamu alipopewa amri kuu za Mungu, mwanadamu alishindwa. Alipowekewa zile sheria zingine za Torati, mwanadamu alishindwa. Mpaka kwa Mungu ikaonekana hakuna basi kama ni hivyo, ambaye atapimwa kwa sheria akaonekana ni mtakatifu, maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Andikwa ile Rumi 3:23. Lakini anasema mstari wa 21, lakini sasa haki ya Mungu inapatikana pasipo sheria, ni haki kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, kwamba wale wote waliompokea Yesu Kristo wamepata neema, na ile neema ndio hawakuinunua, haikutokana na jasho lao, ni neema ya Mungu imewajilia, imewatokezea. Wamemjua Kristo kupitia Injili, wameokolewa. Kwa hiyo sasa wamepewa Roho wa Utakatifu, amempa nguvu ya Mungu itwayo Roho Mtakatifu, wawe mashahidi wakipita huko na huko na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na hii ndio anasema ni agizo kuu kwa watu hawa wanaoitwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Siri hii ya wokovu wapite kila mahali wakihubiri. Lakini unalionaje agizo hili? Kwa nini naleta neno hili? Kwa nini unalionaje agizo hili? Nimetafakarisha sana wakati huu namaliza mwaka na wakati naanza mwaka. Nikasema maneno machache hivi kwamba katika kusoma na kutafakari na kusikia shuhuda mbalimbali na kuona kwa macho yangu maisha mbalimbali ya watu wakuu na watu waliookoka, watu wakuu wa Mungu, watu waliotangulia katika imani na waita watu wakuu wa Mungu, na watu waliookoka tunaoishi nao hata leo hivi. Nimeona na kugundua kuwa Mungu anamweka mtu ulimwenguni kwa kusudi maalum, na siri hiyo amewafunulia watu hawa waliookoka, na ndio maana amewatuma hao hao katika ulimwengu. Amewatuma. Na kila alipokuwa amemweka mtu kumtuma, alitaka awe jasiri. Alitaka awe jasiri huyo mtu, aache kujiona kama hawezi. Unajua Isaya, nakumbuka katika kitabu cha Isaya 66, kuna mahali nilisoma pale Isaya 66, akasema aliwatuma akina nani? Asema aliwatuma hao waliookoka. Aliwatuma hao waliokwisha okoka, ndio alikuwa anawatuma. Alafu amesema katika kitabu hicho cha unabii mstari ule wa 19, nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi, Puli na Ludi, wavutao pinde, kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Jamani, jamani, neno hili lilitabiriwa na nabii Isaya miaka mingi hata kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kwamba ataweka ishara juu ya watu hawa atakaowatuma. Na maandiko yanatuambia katika Marko ile anasema, nami amesema na ishara hizi zitafuatana na hao wale waaminio waliowekwa katika kizazi chetu. Ameweka hizo ishara kutimiza ili neno la unabii lililonenwa wakati wa Isaya. Sasa nasema, waonaje agizo hili, unalichukuliaje? Ninaposema maneno haya ni kwa sababu na kitu nimejifunza kwamba tunaachwa na Mungu kuishi kwa kusudi maalum, wala haturuhusiwi kujitetea sana kwamba hatuwezi kufanya kitu Mungu alichotuweka kwacho. Unajua kuna maafisa wengi duniani wa serikali, wa kampuni, watu binafsi, matajiri, maskini, wote wanajijua wenyewe walivyo. Lakini swala kubwa, agizo la wote ambalo tunapewa lisilojali cheo cha mtu. Unajua cheo kikubwa kuliko vyote ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye cheo. Na hakuna zaidi, anasema naam, zaidi yangu hakuna. Hakuna. Kwa yeye anayetutuma ndiye mamlaka iliyo juu kupita mamlaka zote. Na ndio maana Mungu hakuweka nafasi za wakurugenzi waliofanya kazi vizuri kwenye mashirika ya umma, mawaziri waliofanya kazi wakati waliposhikilia wizara, wabunge waliofanya kazi nzuri katika majimbo yao, wakuu wa serikali za mitaa waliofanya kazi nzuri mpaka mabarabara ya sasa hivi yote yana lami, kwamba watawekewa nafasi yao kwa sababu katika ufalme wa Mungu. Ila yeye ambaye atafanya kazi hiyo akajua kila mamlaka ya Mungu, akaona kwamba alipewa neema na Mungu aitwaye Mtakatifu, aweze kuunganisha agizo kuu la kuwekwa duniani na Mungu, ambalo ni kupeleka habari njema za Yesu katika watu wote. Aunganishe, awe ameungana na imani ya Yesu Kristo ya wokovu, ili awe shahidi wa habari hizi njema kwa watu katika nafasi za vyeo vyovyote na heshima yoyote na mali zozote walizo nazo. Hiyo nimegundua na hiyo ndio ilivyo. Na unakumbuka aliposema katika kitabu kile cha Yeremia ule mlango wa kwanza, alipokuwa anamuita Yeremia asema, nilikuchagua tangu ukiwa tumboni nilikutakasa. Jamani, 1:4 ya Yeremia asema hivi, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kama itatokea tatizo wakati nimekutuma, nitatokea, nitakuokoa. Kwa hiyo kila mmoja alipotumwa alikatazwa hata asizungumze udhaifu wake. Kwa hiyo tuna agizo kuu la kufanya kazi ya Mungu na kulitimiza na kuyakumbuka maneno yetu aliyosema Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu kile cha Yohana, maneno aliyosema Yesu Kristo kitabu cha Yohana, ambapo alisema hivi, Yohana 17 mstari ule wa 4. Yesu alisema maneno ambayo ni rahisi kusema watu kwa kusema, lakini yakizingatiwa yanasemaje? Yanaumba sababu hata ya sisi kuendelea kuwepo katika mwaka mpya. 17 mstari ule wa 4 nasoma, imeana, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Nimekaa duniani na nilichokwenda kufanya ni kile ulichotaka nifanye. Kila mmoja akajiona anaishi ili afanye kitu fulani ambacho akajiwa na imani kwamba Mungu ameniweka, kuna jambo anataka nilifanye. Kuishi kwetu sio kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo tunajua kupendana na wake zetu. Ngoja nikwambie, siku moja kulikuwa na kazi tunaifanya ya Mungu, kutakasa kanisa. Kulikuwa na wazinzi 7 wamepatikana kwenye kanisa fulani. Tumekaa wazee wa kanisa, tumeitishwa na mchungaji wetu kwamba tuonye watu dhambi, tuonye wale watu, kanisa liwe takatifu. Ilipofika saa 12 kamili jioni, mzee mmoja akanyoosha mkono akamwambia mchungaji, mchungaji, naona kikao tuahirishe. Mpaka hapo hatujachukua hatua hata ya mtu mmoja katika 7. Naomba tuahirishe kikao. Akasema kwa nini tuahirishe jamani mapema hivi? Akasema hizi ni saa zetu na wake zetu bwana. Hizi ni saa zetu na wake zetu. Watu wanataka kwenda kuwahi wake zao. Kazi ya Mungu ya kutakasa kanisa hatujafanya, ila tunawahi wake zetu. Hii nalo ni la ajabu. Bwana ule mwaka aliyokataliwa Musa hakuvuka. Ile siku aliyokataliwa Musa hakuvuka. Ule mwezi aliyokataliwa Musa hakuvuka. Mungu mruhusu mtu kuvuka, anaweka na kusudi. Na yule mtu ajue hivyo. Alafu ndipo atafanya vizuri. Na Yesu mwenyewe anasema katika ile 17:4 anasema, mimi nimekutukuza duniani na hali nimeimaliza ile kazi ulionituma nifanye. Nimekutukuza. Anasema amefanya kazi. Kwa hiyo katika tukikumbuka na maandiko mengine, Kumbukumbu la Torati 28:15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikupazo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Sasa hivi watu tumeagizwa, lakini anayeona agizo la kwamba tunatakiwa kuwaleta watu kwa Yesu, kuambia watu waache dhambi, kuwaonyesha upendo wa Yesu, waje kwa Yesu, halitiliwi maanani. Maagizo haya hatiliwi maanani. Sasa alafu mtu anasema mimi sina laana. Laana ni kwa kadiri ya usivyotii agizo, na hatari ni hiyo. Yeremia 48 mstari wa 10 anasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Mapepo yanafanya kazi yanavyotaka, anazuilia watu. Watu hakuna mashujaa wanaoinua upanga wa roho ni neno la Mungu. Hakuna anayeinua neno la Mungu la kupigia mapepo yaliyokamata watu wanakataa kumwamini Yesu. Tumetumwa kwa watu tuwalete kwa Yesu, lakini watu hawajishughulishi kabisa. Alafu wanajiona wako salama. Sisi kazi yetu kuombea watu baraka. Pokea baraka. Na wao wanasema napokea. I receive. I receive. You receive nini? Mungu ana deni na wewe. Amekupa kuishi, amekuruhusu uvuke Jordan. Wanaovuka Jordan wameruhusiwa kwenda kuendelea na kazi. Aliyeruhusiwa alikuwa Yoshua. Tena akaambiwa hivi, wewe mwenyewe Musa, wewe mwenyewe uende ukafanya haya. Asema nikamnyenyekea Bwana, ile 3:23 ya Wakumbukumbu. Nikamnyenyekea Bwana nikamwambia, Bwana Mungu, umeanza kumnionyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wenye nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaone hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Jordan, mlima ule mzuri wa Lebanon. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili, hakuna kuvuka. Sasa tukivuka tunasema ni mteremko, tukivuka tunaenda kutimiza jambo maalum. Na ndio akaenda tena, anamwambia hivi, alimwambia nenda ukamtie mafuta nani? Joshua, nenda ukamtie mafuta. Nenda kabisa. Tena umtie moyo.
Mwambie kazi hii inahitaji unyenyekevu, mtie moyo, usimvunje moyo. Lakini Wafilipi 1:21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na la sivyo kufa ni faida. Watu waone kwamba kuishi ni kwa sababu ya hili jambo la kwamba tuifanye kazi. Kanisani kuna watu wastaarabu leo hii. Kanisani kuna watu wastaarabu sana, hawajihusishi na mambo ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hawaongei, hata ofisini haongei na mtu, hata nyumba za kupanga haongei na mtu, hata akiwa kwenye basi haongei na mtu, hata akiwa na haongei. Habari za kwamba ameishi yeye ili apeleke habari njema hazipo kwenye mioyo ya watu. Jambo hili limekuwa kama tishio la uhai, na waambieni kabisa. Sasa kuna uhusiano mkubwa, na tuwajue kwamba kutii agizo ni kwamba unaweza usipotii ulaaniwe, lakini pia usipotii unaweza kufa. Mtu asione ni jambo jepesi sana ili la kwamba tukapeleke habari njema. Nimewapa Roho Mtakatifu ili mkawe mashahidi. Na watu wamekaa kanisani mwaka mzima na sasa wanataka waanze mwaka mwingine wa kula raha. Watu wanataka siku za out na wake zao tu, wanaenda bichi na wake zao tu. Hayo nayo ni ya muhimu, mtazidishiwa. Lakini jambo la kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu. Unataka nifanye nini? Natamani kama wewe na kama mimi mwenyewe, kipindi hiki tulichopewa cha mwaka mpya, tunapoendelea kutafakari katika siku nzima hii, ni kama nimepata rehema ya kuvuka mto Jordan kwa ajili ya kusudi la Mungu. Aliyeruhusiwa kuruka pale alikuwa ni Joshua. Musa alibembeleza, hakuweza. Mnamjua Musa alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na si kwamba alienda motoni. Mnamsoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anaonekana akiwa yeye na Elia na Yesu Kristo. Lakini kuhusu kimwili, ana mambo aliyoyakosa katika mwili yakamzuilia kuendelea. Kila mmoja aone kwamba tumepata nafasi ya kuendelea, lakini kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Napokwenda kumshukuru Mungu, ni kama na kuachia wito wa kuondoka kwenye tabia ya mwaka jana. Kwenda umepata rehema kama yule aliyesema nimempa muda ili atubu. Baba Mungu, umetuweka katika nafasi ya nyingine ya kuingia mwaka mpya. Na kusihi Mungu, sema na mioyo ya watu hawa niliosema nao kwa jina lako, kwamba mwaka mpya sio sherehe ya kupiga madebe na ngoma. Mwaka mpya sio wa kula pilau tu na kuishia hapo, ila kuangalia ng'ambo ya mto tunakwenda kwa ajili ya nini. Ng'ambo ya mwaka tuna ng'ambo hii tulioijia mwaka 2025, tuna kusudi gani la Mungu tumeachiwa ili kulifanya kwa ufanisi? Tusaidie. Sisi ni watumishi wako Kristo, tusaidie. Roho Mtakatifu, una njia ya kuongea na mtu. Himiza ndani ya mtu mmoja. Himiza, himiza, himiza Bwana ndani yangu, himiza. Nifurahie kuona mwaka wa utumishi, mwaka wa kuishi kwa ajili ya utukufu wa Bwana wangu. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kusema nasi kwa jina la Yesu. Amina.
EA.